Hongera sana binti yangu, hakika leo umejua kunifurahisha. Na nikutoe tu hofu, haya mambo utayazoea. Na nikikuangalia kuna hela nyingi sana nitazipata kupitia wewe. Sawa binti yangu, furahia basi na wewe, ukinuna hata upendezi. Abujubuju chichichi, tabasamu bana.
Mamdogo, nimechoka sana, naomba nikapumzike chumbani.
Haina shida binti yangu, hata usijali, kupumzika tu. Najua umechoka sana, kwa hiyo usiwe na shaka, kapumzike mtoto wangu mzuri.
Sasa ulikuwa na maana gani kumpatia pesa ikiwa hajakupatia huduma? Alafu isitoshe mwanamke hakuwa yeye peke yake. Kwa nini usingechukua mwanamke mwingine ili uondoe hizo stress zako?
Sijui hata nisemeje Raji, ila ni ngumu sana wewe kuweza kunielewa, lakini ndio hivyo imeshatokea. Sioni kama kuna haja ya kuendelea kunilaumu hapo.
Yaani Remi, unachezea sana pesa ndugu yangu. Hivi hiyo pesa ulikosa cha kufanyia? Nisikilize, ukitoa pesa lazima ujue hiyo pesa inafanya nini na inaenda wapi. Sio unatoa tu pesa bila mipango, unazingua, unafeli.
In short ni kwamba nilimwonea huruma tu, na hata kama ungekuwa ni wewe Raji, kwa jinsi alivyokuwa anajielezea yule binti, lazima ungemwonea huruma na kumsaidia.
Shida sio kumwonea huruma Remi, shida ni kutoa pesa alafu hakuna ulichoambulia, na hilo ndo linaniumiza sana.
Najaribu kukuelewa kaka. By the way, I'm sorry. Na hili jambo ambalo limetokea, nadhani haitajirudia tena.
Wewe ni mwanaume kaka, unatakiwa uishi kwenye misimamo na kila jambo unalolifanya umakini unahitajika. Haijalishi hilo jambo lina udogo au lina ukubwa kiasi gani.
Anyway, mi nadhani ameshaisha ndugu yangu hayo. Agiza kinywaji basi hapo.
By the way, muda yote ya kubaki hapa imeshakata kabisa. Tuondoke zetu mtaani. Maybe later.
Kama umeamua kuungana na sisi, sio mbaya Liana. Mambo mengine lazima ukubaliane nayo ili kuepusha balaa. Na nakuhakikishia kabisa, kila mwanzo ni mgumu, lakini mwisho wa siku utazoea.
Ni ngumu sana kuzoea pipi. Mambo mengine huwa hayazoeleki kabisa, ikiwemo na hili. Kila nikikumbuka ndoto zangu zimeishia njiani, naumia sana. Natamani hata kurudi nyumbani kwetu, maana maisha ninayopitia sasa hivi ni magumu kuliko hata maisha niliyoyaacha kijijini kwetu.
Pole sana, lakini
Uito wako kidogo umefanya moyo wangu uwe juu juu. Vipi, kuna shida yoyote?
Wala sio na shaka kipenzi changu. Nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nitaka kujua kuhusiana na huduma ya jana. Vipi? Yule binti alikuhudumia vizuri?
Kwa nini unaniuliza hilo swali?
Kwa sababu sisi tunajali sana wateja wetu kuliko kitu chochote kile. Nakumbuka nyinyi ni mabosi zetu.
Huduma niliipenda sana, na pia ningetamani kila siku nikiwa nakuja pale, basi yule yule binti awe ananihudumia siku zote.
Aha, basi sawa. Nilitaka kujua hivyo tu.
Ina maana uliniomba namba yangu na kuniita faragha kwa ajili ya hayo tu? Na kama ni ndio, kwa nini usingeniuliza siku ile ile?
Sikutaka kukusumbua wala kukuharibia starehe yako. Nimekukosea kwani?
Hapana, hujakosea.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Hakuna chochote kinachoendelea, madam.
Haya, naomba utoweke mbele ya macho yangu kabla sijakusambaratisha. Potea. Unataka kuanza kumjaza binti yangu mambo ya kipumbavu? Puzi mkubwa wewe. Binti yangu, niambie ukweli, mlikuwa mnazungumzia nini?
Hakuna mama mdogo, tulikuwa tunapiga tu stori za kawaida.
Ila epuka sana makundi makundi hapa ndani, maana atakuja kugharimu. Cha kufanya kwa sasa ni hiki, we nisikilize mimi mama yako, nitakachokisema kifate, kwa sababu mimi ndo mwenye kauli ya mwisho humu ndani. Ila ukijifanya huwezi kunisikiliza itakukosti. So take care, okay?
Sawa mama mdogo.
Hivi Mary, una akili kweli wewe? Zinakutosha kwa kichwani kwako? Akili zako zinafanya kazi kweli wewe? Yaani kuzurura kote unanijia na 5,000. Yaani 2,000 mbili na jelo mbili. Nisikilize wewe, siwezi kuendelea kufuga mbwa ambaye hana faida yoyote, kazi yake ni kubweka tu. Yaani wenzio wanahangaika kule, wananijia na hela ya maana. Nimekuvumilia sana mpaka nimechoka Mary. Yaani kila siku wewe ndio unaongoza kwa kuletea pesa kidogo humu ndani. Sasa leo umeamua uvunje rekodi. 5,000 Mary. Wenzako wanatoka wanarudi hadi na 200,000. Lakini wewe naona unazichezea akili zangu.
Samahani madam, lakini huo ndo uwezo wangu. Kiukweli wiki hii biashara imekuwa ngumu.
Jamani madam, uwezo wangu ndo ulipoishia. Hata kama ndo nijie na 5,000 kweli? Nisikilize wewe mbwa usiyekuwa na mkia. Gharama zangu ni kubwa kuliko hivi vichinchi vyako. Sasa naomba unisikilize. Nakupa siku 2.
Unatakiwa uniingizie zaidi ya 200,000. Nimemaliza. La sivyo nitakufukuza hapa.
Madam, usinifanyie hivyo. Nitapambana, lakini siku 2 kuzipata hizo pesa ni ngumu sana. Naomba uniongezee siku, madam.
Yaani mpaka unazidiwa na Riana. Kwa siku ana uwezo wa kuniingizia zaidi ya 100,000. Vipi siku 7? Si kiwanja nanunua tena na tofali za msingi juu. Hapa ni mjini, siwezi kuendelea kufuga maradhi. Chaguo ni lako, kusuka au kunyoa.
Nimefurahi wewe kuwa hapa. By the way, kama nilivyokuomba hapo awali kwamba nahitaji kukufahamu zaidi. Hivi unaweza kuniambia ni kwa nini ile siku ulikataa kulala na mimi ikiwa pesa niliahidi kutoa?
Kuuza mwili wangu sio jambo nililolifuata hapa mjini. Mamdogo alinisafirisha huku kwa ajili ya kuja kuanza masomo, lakini nilivyofika huku kila kitu kikaenda tofauti. Badala ya kusoma, mamdogo akanilazimisha nijiuze. Sihitaji na siwezi kabisa, na ndio maana ile siku nilishindwa kukupa kitu unachokihitaji.
Nimekuelewa, lakini pole sana kwa changamoto ambayo unaipitia kwa sasa. Kwa hiyo ina maana ulikuwa ufahamu kwamba mama yako anafanya shughuli gani hapa mjini?
Nilikuwa sifahamu kama mama mdogo sasa hivi anajihusisha na hizi biashara huku mjini. Kiukweli nakosa mwelekeo kabisa, na laiti kama ningekuwa na msaada wowote ningekuwa nisharudi kwetu kijijini, maana haya maisha siyawezi kabisa.
Okay, kwanza nikupe hongera kwa ujasiri uliouonyesha, lakini pia kwa upande wangu sioni kama kuna haja ya wewe kufikiria kurudi kijijini.
Una maana gani kusema hivyo, Remi?
Unajua nini Liana, siku zote mambo hutokea kwa sababu, na ndio maana wewe uko hapa ni kwa sababu pia. Liana, kiukweli toka siku ile nilipokuona moyo wangu ulikupokea kwa kipekee sana. Uzuri wako, utulivu wako na ujasiri wako pia umenifanya nikupende Liana. Nataka nikuoe, uwe mke wangu wa halali. Tafadhali Liana.